Welcome again back to this YouTube channel. Before I proceed, kwanza tuweke Dave kwa maombi, asifanyiwe yale nasikia imeandikwa kwa simu. Dave bado ni mdogo and Dave still have long way to go. Na hiyo kitu nimesema ati Dave apeleke mali wanatowanga makende, hiyo nimekemea katika jina la Yesu isifanyike. Jesus. Okay. Unajua leo nimekaa chini for the last one hour. For the last one hour nimekaa chini sana nikifikiria mambo mengine hapa. Why do we hate Anita? Because hii maneno imenikera. Oh, the first breakup, this I don't know what they call ama the first. Jose alienda, huyu kijana Jose Komida, inaitwa aje huyu jamaa alipigwa na Agents Illuminati, huyu jamaa yule akona rasta. Walienda hadi akaongea na Anita dide hadi akarudi. Anajua hata Director J, even bibi wa Director J, bibi wa Brandon the PL amejaribu kuongea na Anita ile arudi. Lakini kuna kitu hapa leo nataka nikwambie nyinyi ambayo sijai sema hapa. Before I proceed, if you're watching this video for the first time, bonyeza kengele ili hiyo jumbe ifikie watu wengi. The moment you subscribe my YouTube channel, anytime, any day I upload any video, my YouTube channel will always automatically notify you without searching me on YouTube. Kindly just subscribe and like this video, ifikie watu wengi. I need 500 likes in this video. Kindly, please. Okay, now let me proceed. Number one, what causes Anita to leave Dave? What causes this? Lazima tuangalie ni kitu gani ilifanyika ile Anita ametoka. Ni kitu gani ilifanyika? Can you think? Because I always hate Anita, but there's something today I've realized that sio vizuri. Kuna kitu ambayo inaendelea mahali but haiko poa. Yes. Now let's start from the beginning. What make Anita to divorce with Senior Dave? Ni mambo ambayo ilianzwa na ile pesa 200,000 ambayo Dave alifaa apeleke kwa waganga, aregeshe waganga pesa yao. Na hii pesa ilipotea juu sijui instructions ambayo walipewa na Riaga na Three Brethren haikufuatiliwa venye ilikuwa inafaa. Now let's leave Senior Dave alone. Senior Dave atapatikana na mkuwe na imani ya kwamba Senior Dave atapatikana. Wale wananiambia niende saidie Senior Dave ni join Fred. Haitakuwa rahisi. Hapo Fred kuna watu wake ambao wanafanya na yeye kazi. Kuna maofisa hapo. Sasa mimi pia niko somewhere ambayo pia mimi niko busy. Na siwezi mimi mali nita chip in. I'm almost coming to Nairobi because tunaenda holiday for 2 weeks. So maybe mambo ikiendelea vizuri, but even if I join the nani, unajua mimi nakasirikanga mbaya sana. I can kill. Mimi nakasirikanga. I'm sorry to say that. Sasa before no, unajua na kuwa confused na ingia kwa story ambayo ni sifai kuongelelea. I was talking about the story ya Anita hapa. Kwanza kitu ya kwanza lazima mujue, muganga anaweza kufanya kila kitu ambayo anaweza, kila kitu.
Na anaweza fix jambo zingine zitokee hata hujui zimekuja aje. Na wanga hii inakuja kama you don't trust God, upendi kuomba. Ndio maana ndio hizi mambo kama haya zinakujanga. Lakini kama we ni mtu ambayo ameamini Mungu, ameamini Mungu, ameamini Mungu ndani na nje, ameamini Mungu 100%, kitu kama hiyo haiwezi kukufanyikia. Lakini because muganga anaweza jaribu mtu, na ni kitu mbaya muganga, shetani akijaribu mtu ambaye amini kwa Mungu, anaweza mtawala mbaya sana. Nataka mnielewe. Shetani wanga akipata mtu ambaye hajaamini Mungu, hana nguvu kwa Mungu, anaweza mcontrol vibaya kabisa, hadi sisi wa fans tuone mtu ni mbaya zaidi, kumbe satani ndiye anamcontrol. Because if I may ask, muganga alisema nitakukoshanisha na bibi yako. Ameangalia ampeleke Migingo? No. Ampeleke Lake Victoria? No. Nipeleke wapi? Mombasa tulizaa mji wa madhabahu zetu. Nipeleke wapi? Hapana, no, hapa mwache ni wa separate yeye na bwanake. Ndio mganga alifanya hapa. Nataka mnisikize na muelewe kwa makini. Hapa tunaweza laumu Senior Dave. No, no, sorry. Tunaweza laumu Anita. But kuna ile muganga alimroga akaita jina lake mara 7 hadi akamroga akamzingira na ile mke ya ng'ombe hadi akatoa akarudi na nyuma iwe kama anapiga matako. Amemroga kisawasawa. Yaani amevunja ndoa ya Anita kisawasawa. Amevunja. Na haya ilitokea kwa sababu lack of faith in God. Ndio maana mambo kama hiyo ilitokea. Lakini ingekuwa mtu kama Mama Joina, sidhani kama Anguko Ngole angemjaribu. Hakuna haja nidanganye. Mama Joina ni mtu ambaye ameamini kwa Mungu 99 over 100%. Sasa kwa sasa hivi mimi sitalaumu Anita tena kwa sababu najua alirogwa, akarogwa, akarogwa asubuhi, akarogwa usiku, akarogwa saa 6, akarogwa saa 12 asubuhi, akarogwa saa 10, kila amerogwa ya kwamba ili kila mtu aone amefanya jambo mbaya. Kumbe sio yeye. Ni hao waganga ndio walimroga because walipata vizuri Anita doesn't have faith in God. Sasa sahi hata mkiona the woman is not showing up. She's not showing up because amerogwa. Hata yale anasemanga ti ana chat na Dave. Yeye sio ayo, yeye aongei. Kuna setani yako ndani yake ambayo anaongea, sio yeye. I'm telling you, saa hii tukipata powerful pastor aende aombee Anita vizuri, Anita atafunguka, macho yake itafunguka. Atajua hata atajiuliza, hey, kwani hapa nafanya nini? Wapi si Dave? Ndiye ataanza kusema hivyo, ataanza kujiuliza, hey, shetani, kwani hapa nafanya nini? Hey, kumbe nilikuwa napika hapa sukuma. Hey, kwani niko wapi? Niko wapi hapa? Wapi bwanangu? Ndio atafunguka akili. Ajue, hata sasa ajui Dave amepotea. Ajui. Sasa si mdata ajui. Kuna ile shetani ya kondo ndani yake. Anajifeel tu ako na Dave karibu na yeye hapo. Ndio maana alikuwa anasema yeye she always chat with Dave. Dave hajapotea. Sio yeye anaongea. Hiyo shetani iko ndani yake ndiyo anaongea, sio yeye. So hakuna haja tu nimeona hakuna haja tumtusi, sijui ni mtusi, sijui niongelelee vibaya, hakuna haja. Let's just Organize. Tuongee na Pastor Joshua, atafute huyu Anita yuko wapi, aombewe, ndio akili yake itafunguka, ajue ya kwamba ako mahali ambayo haistahili yeye kukua. Si Anita huyu nimemjua, sio yeye. Watu wameongea, especially me, nimeongea mingi sana, nikasema vizuri, huyu woman, this woman is heartless. Kuna shetani ilo ndani yake, sio yeye, sio Anita nimemjuanga. Yule amependa Senior Dave, yule alikuwa anaenda kuchukua, anacheka chako na kuchukua pesa kwa gari. Hiyo sio yeye, ni mtu mwingine ndani yake. Na huyu lazima tumkemee before Ngũkũ wa Ngola kufe. Manake Ngũkũ wa Ngola akikufa amemwacha huyu mwanamke hivyo. Unajua ushawahi rogwa na mtu ambaye alikufa, hiyo uroge itoki. Ukirogwa na mtu ambaye alikufa, sasa lazima tuharakishe Anita okoke, ajue yako wapi, ajue bwana yako ako wapi, ajue manake sasa yeye akiombewa vizuri atajua ya kwamba kumbe ndio ata realize kumbe nilitoka kwangu kwa nini, aanza kujiuliza hivyo. So saa hii let's now stop blame game for Anita, let's not blame her. Ni shetani iko ndani yake. Mimi hapo nimemtetea kwa sababu nimefikiria hii maneno na nikafikiri ambayo yeye asikii, but angekuwa na imani kwa Mungu, vitu kama hizo haingempata. Huyu ni Simeon yule wa YouTube, si yule mmemjua, si yule DCI, huyu ni wa YouTube. Nikimalizia, let's do faster. Najua watu watano, wanne hivi, wa sita hivi wakipigia Pastor Joshua, Pastor Joshua atachukua hii kitu serious. Let's call Pastor Joshua, tumtafute Anita, tu aenda muombe, kila kitu kuwe sawa. Manake a normal human being, bwana yako umekaa na yeye hizo miaka zote, alafu amepotea, alafu you can't show up, alafu unasema huyu mama ako sawa, huyu mama yuko sawa. Being nani there, being there, being Wambo being ako hapo kwa studio ajaribu lolote. Wambo is just there kikazi, na hata mnaona hata Wambo ameanza kukonda, akona stress kutafuta boss wake. Now let's stop blame game, let's search pastor aombe Anita, akili yake rudi sawa, ajoin hawa watu kutafuta bwanake. Kitu ambacho sitaki kusikia ati Dave wamepiga makende yake, hiyo kitu sitaki kusikia. I hope mahali Dave ako sawa sawa. Otherwise, let's meet for the next episode for more explanation about this matter. Bye bye. Simeon TV.